Habari zenu, mnaendeleaje? Kama kawaida Madamu Wema, wanaonitumia ujumbe na upata, wanaonitumia meseji nazipata, japokuwa nachelewa, lakini ukipiga mara ya kwanza, ukipiga mara ya pili, nipeka gapo kidogo, nakuwa na watu ambao wamenikalia mchana, nakuwa na watu ambao wametoka huko mbali wakaja wakanifikia hapa. Usiku huwa natatua kazi za online. Sasa nimewaletea dawa. Hii dawa kila mtu, hiyo shida yenye naenda kuongelea, kila mtu alishawahi kukuta. Sasa kama ilikuwa nimeshawahi kumkuta, haya ni makaa. Cameraman sogea. Haya ni makaa yetu, mkaa ya kawaida tunayotumia kupika. Naenda kukuelezea shida ambayo inafanya kwa huo mkaa, ambayo inatatua huu mkaa. Hiyo shida tunayo nyumbani, uwe tajiri uwe maskini, uwe umesoma uwe hukusoma, uwe una dini uwe hauna, uwe mkafiri. Ulishawahi kuta hilo jambo, mtoto wako akiwa amelala, akilala hivi anaanza kula meno. Hayo meno akianza kula hivyo meno, hizo ni shida. Huko ni kurudi nyuma, huko ni kuwa maskini. Kataa ukubali. Nataka kwanza ufikirie ukiwa unasikiliza Wema. Kaa vizuri, kaa hivi vizuri hivi, ufikirie hilo jambo lenye nakwambia. Fikiria vizuri. Mtoto anakula meno. Je, akikula meno unafaidika? Biashara inaenda mbele au unarudi nyuma? Hauwezi. Hayo ndiyo matatizo. Kazi utafutwa. Hicho kiwa kinakwambia kisirani kimeshaingia nyumbani kwako. Mtoto anakula meno, hata na watu wazima mnakula meno. Unasikia usiku, hicho kitu kinakujaga usiku. Yaanza usiku wa manane hapo. Saa 7, saa 9. Unasikia mtoto anakula meno. Unasikia mtu mzima anakula meno. Unajiuliza kwa nini? Huu mkaa wetu, tafuta kinu utwange. Ukitwanga siku yake, umesikia anakula meno siku yake, twanga. Ukitwanga msugue hivi. Au uwe mtu mzima, chukua hiyo unga yenye umetwanga kwenye makaa, sugua. Ukimaliza kumsugua hivi, hata kirudia, utamsugua wiki nzima, hicho kisirani utakuwa kimeenda. Hicho kisirani kitakuwa kimeenda. Yeah, lakini usipomsugua, hilo shida mnalo. Wengine hamlali na watoto wenu, mnawapatia hausigaro. Baadaye mnaona mashida yanazidi, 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 hujui. Mwingine hamkagui watoto wenu hata kulala nao ukawasikiliza tabia zake ni nini. Kuna vitu vinamshika, kuna vitu vinafanya nini, eh? Watoto wanakaliwa vitu vya uchawi. Nafikiria vimemkalia kwenye kifua, anapiga nduru, anaweza kupiga yowe. Hey, hey. Na hujajiuliza ni kwa nini makaa haya. Ndio maana mtoto anakuwa akiwa na matatizo. Na wewe mtu mzima hivyo vitu mnavikuta. Nakuta mtu analala anaanza kula meno. Eh? Haya, bye bye.